Weekend iliyopita Mohamed Dewji, rais wa heshima wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye kwa hivi sasa pia ni mwenyekiti katika upande wa wekezaji, aliweza kukutana katika kikao na viongozi au tunazungumzia kwamba wajumbe, wachezaji pamoja na benchi zima la ufundi kuhusiana na mafunzo mbalimbali ambayo alikuwa anaendelea kwa upande wa Msimbazi, namna ya kukielekeza kikosi, kuweza kuwafundisha kitu gani kinatakiwa kufanyika, Simba inataka nini, Simba ina mfumo gani, vitu gani ya ilifanyika orientation kubwa kwa upande wa wachezaji wapya pia waweze kuijua vizuri vyema Simba na nini hasa wanakitaka kuelekea msimu unaokuja, msimu 2024 2025. Ahmed Ally aliweka wazi vitu ambavyo Mohamed Dewji ameweza kuzungumza na kikosi ni kuelekea pre-season. Tunajua Simba wekundu wa Msimbazi Simba leo wataondoka nchini kuelekea Misri kwa ajili ya maandalizi kabisa ya msimu unaokuja, tukimaanisha pre-season ambayo itawachukua kama wiki 3. Na kitu kizuri, asilimia kubwa ya wachezaji ambao wamekwisha kusajiliwa na benchi zima la ufundi limekwisha kutoa nchini tayari kwenda kwa pamoja kukipiga kunako pre-season. Kipindi cha nyuma kulikuwa kuna mgawanyiko mkubwa kwa upande wa Simba kuhusiana na pre-season. Unakuta pre-season inahusisha magrupu matatu yanayoenda kwa mafungu mafungu, sio kwa pamoja. Baada ya wiki moja unakuta kundi hili linaenda, baada ya wiki mbili kundi hili linaenda na kushindwa kutengeneza muunganiko ulio mzuri. Lakini kwa sasa hivi kitu kizuri, asilimia kubwa wachezaji ambao tayari wamekwisha kusajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba wote tayari wako nchini na tayari kwa kuanza safari kuelekea Misri kunako pre-season. Mengi yamezungumzwa, kubwa zaidi kutokana na usajili unaofanyika. Mohamed Dewji anaonesha nia ya dhati kuweza kuirejesha Simba kunako nchi hile ya ahadi ambayo wengi mashabiki wanatamani kuifikia na kuiona msimu unaokuja, msimu 2024 2025. Kitu ambacho kimezungumzwa ni kuhusiana na matarajio makubwa ambayo Simba wanaweza kuyaweka kutokana na sajili ambao wamefanya. Hivyo wanatakiwa kuwa na kiasi katika kuelekea msimu unaokuja, wasiweke matarajio makubwa kwa sababu lolote inaweza kutokea. Kikosi ambacho wamekisajili kipya ndio kinaenda kutengenezwa, so inaweza ikatokea wakakriki mapema au wakaendelea kujitafuta zaidi kuweza kutengeneza kikosi. Hivyo matarajio kidogo yanapaswa kupunguzwa. Maoni yako ni yapi? Utatujuza kwa maoni yako pia. Asante kwa kusubscribe. Kama bado hujaweza kufanya hivyo, fanya uweze kusubscribe.